Tunayo malengo kama matatu hivi kwenye hii tournament msimu huu. Lengo la kwanza ni kuhakikisha tunabeba ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Ni muda mrefu Young Africans hatujachukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo mwaka huu dhamira yetu ya dhati, na ninaamini ndugu zangu waandishi wa habari mnaiona dhamira hiyo pia kwa vitendo, kwa namna ambavyo mwalimu amekuja na timu yote na kikosi ambavyo anakipanga. Kwa hiyo tuna dhamira ya kubeba Kombe la Mapinduzi Cup kwa mwaka huu. Lakini dhamira ya pili ni kuhakikisha wachezaji wetu wote wanapata match fitness, kwa sababu tunaamini mashindano haya mwaka huu yana ubora, yana viwango vya kuwa kipimo kizuri cha kuiandaa timu yetu kuelekea mechi ya Champions League dhidi ya Al Ahly. Kwa mechi ambayo tutazicheza hapa, na nyinyi ni mashuhuda, ushindani ni mkubwa sana, kuna viwango vikubwa sana hapa, ni sehemu yetu ya maandalizi kuelekea mechi ya Al Ahly. Lakini malengo ya tatu ambayo tuko nayo ni kuhakikisha tunapata utamu bara na visiwani. Tunapata utamu bara na visiwani. Sijajua taratibu zikoje mwaka huu kwenye Mapinduzi. Utaratibu wa mshindi wa tatu haupo mwaka huu?
Haupo.
Haupo.
Mshindi wa kwanza na wa pili.
Basi hili linaweza kuwa lengo ambalo Mwenyezi Mungu tumuombe sana, kwa sababu linaweza lisitimie. Lakini dhamira yetu ilikuwa tupate utamu sisi bara na visiwani, lakini kwamba mshindi wa tatu hamna, maana yake mtu anaweza kuyeyuka kusikojulikana wakati wowote ule. Kwa hiyo tubaki na haya malengo mawili ambayo yapo kwenye mikono yetu.